Karibu MPJ Mifumo, application mpya ya kuandaa matokeo level ya O-level. Ni mfumo rahisi. Ukifika hapa utakutana na login page yako ambapo utahitajika kuingiza passcode ili uweze kuingia katika system. Na kama ukiandika passcode na umekosea somewhere, unaweza ukadelete kwa kutumia hii button hapa iliyoandikwa delete. Na kama utaingiza passcode ambazo ni za uongo, mfumo utafuta. Lakini kama umechoka pia unaweza ukaamua kuclose mfumo wako hapa. Lakini tukiingia kwa password ambazo ni sahihi, tujaribu kuona, ukistrike hii password ya mwisho, basi mfumo utafunguka, unarodi haraka sana na unafunguka design kama hii. Hapa inaonekana design kama hii kama hatuna entries za matokeo zozote zile. Lakini sehemu hii nianze nayo. Sehemu hii utakuja kuchagua aina ya mtihani. Hapa kuna average exams, kuna terminal ama annual, kuna midterm sehemu hii, na hapa kuna test. Sasa assume hapa test sikuweka chochote wala sikuingiza matokeo, lakini midterm nimeingiza matokeo. Check the changes. Unaona mfumo wetu unaturahisishia, unatuwekea kila kitu very colorful na unafanya analysis zote hapa. Utaona 1, utaona 2, utaona 3, utaona 4, utaona 0. Na hapa ni performance ya kila somo. Mfumo huu unakubali masomo 13. Na hapa utakuonyesha pia division 1 up to division 0 na idadi ya watoto walioshiriki katika huo mtihani. Lakini kama nitabadilisha mtihani mwingine, unaweza ukaona changes zinafanyika, na nikitaka nione pia average yetu, unaona pia changes zinafanyika. Sasa sehemu hii haina mambo mengi. Hizi ni menu ambazo utazitumia kunavigate kwenda kwenye page nyingine ili uweze kufanya kile ambacho unakitaka. Sehemu hii ni ya ku log out like this, na utaingia tena ukiwa una mudi katika system yetu if you got a mood. Na baada ya hapo sasa, demo mpya kabisa kwa ajili ya siku ya leo ni sehemu hii ya registration, sehemu hii ya usajili. Hapa ukifika unaweza ukasearch mwanafunzi yeyote, kwa mfano mwenye herufi M akaja pale, na simply unaweza ukasearch mwenye herufi U hayupo, mwenye herufi P hayupo, mwenye herufi Q hayupo, mwenye herufi A yupo mmoja, na mwenye herufi labda Y hayupo, mwenye herufi J wakapatikana wenye herufi J wengi tu. So unaweza ukamanage ukaedit taarifa zao na kadhalika na kadhalika. Sehemu hii ya pili ni sehemu ya kuedit information. Hapa ukiingia unakuja sehemu ambayo sasa utaweza kuruhusiwa kuedit hizi initials kwa ajili ya matokeo, uweze kuona matokeo katika NECTA format, lakini utaweka hapa saini ya mkuu wa shule na saini ya mwalimu wa darasa. Vile vile unaweza ukaja ukabadilisha hizi grade, division, grade, lakini pia point, lakini pia comment za ufaulu unaweza ukabadilisha hapa, na usajili wa shule yako unafanyika sehemu hii. Kitu cha pili ni sehemu ya kuassign namba. Assume tuko tuna wanafunzi wetu tumefuta labda taarifa, for example tumefuta namba labda hivi kwa bahati mbaya. Sasa wanafunzi wengine hawana namba. What is happening here? Utakuja hapa na utagusa button imeandikwa assign numbers. Simply unaona mfumo umesha assign namba na wanafunzi wote wako na namba zao. Sasa kitu kingine ni sehemu ya kuja ku add new student. Hapa ukija ku add student atakuwa added mwisho kabisa mwa huu mkeka wa usajili wa wanafunzi, atakuwa added pale. Ni sehemu nzuri tu ya ku add, lakini pia unaweza ukaenda manually na uka add mwanafunzi. But better way ni kutumia hii button hapa ya ku add mwanafunzi. Sasa unahitaji kuedit hapa mwanafunzi huyu taarifa zake, unakuja sehemu ya action hapa. Kwanza sehemu hii, before we go that area kuna candidate number hapa, first name, middle name and surname hapa, sex yake hapa, stream yake hapa na namba ya simu kwa ajili ya kutuma ujumbe wa simu. Ujumbe ambao utakuwa umebeba matokeo katika mtihani husika ambao uko selected katika mfumo huu. Sasa unataka kuedit taarifa za huyu, unagusa popote pale Na mfumo huu uta highlight row yote ile ambayo umeigusa seli fulani katika row hiyo. Sasa kuna hii sehemu iko na button hii ambayo ni kama editing button, ina kalamu. Ukigusa pale utakuta yule mwanafunzi ambaye yuko selected anatokea pale. Let us try here. Nikigusa hapa kwa Goni na nikija kuedit nitamkuta Goni yuko hapa, labda jina lake ni Gonioni. Let's say Goni on. Halafu nitagusa hapa update. Nitaambiwa taarifa zetu ziko very successful updated, na ninaona tayari Gonion imeshakuwa registered hapa. Sasa nataka nifute taarifa za huyu, naweza nikatumia hii button hapa ya kudelete na nitaulizwa do you want to delete? Mimi nitajibu yes, na nikidelete pale moja kwa moja taarifa zake hapa zitakuwa zimefutwa, na nina uwezo sasa wa kuja kuziingiza kwa kuedit tu sehemu ile ile moja kwa moja, labda hapa awe ni MPJ, uta enter mifumo, uta enter bora, uta enter na sex yake ni M, uta enter stream yake iwe A, uta enter na namba yake ya simu iwe ni hiyo hapo, and then uta update. Unaona taarifa zetu tayari zimeshaingia sehemu husika, sehemu ambayo ni ya mwanafunzi yule tuliyomfuta. So hizi editing button hizi zitakusaidia kuweza kuedit popote unapogusa, zinatembea na wewe popote unapogusa. Hiyo ni sehemu ya registration. Kuna sehemu hii ya kuingiza maksi. Wale wanafunzi ambao tumewaregister kule watatokea hapa, na good enough, ukigusa popote mfumo uta highlight ile seli, uta highlight row yake na uta highlight kolamu yake pale ulipo. So itakuonesha huyu ni mwanafunzi gani na unamuingizia mtihani gani. Nikisema niguse hapa kwa geography, nitaoneshwa huyu mwanafunzi ni Fabian na ninaingiza midterm kwa sababu sehemu hii ni monthly test na sehemu hii ni midterm na sehemu hii ni terminal ama annual. So utakuonesha mfumo wako kwamba unaingiza marks kwa nani, na kwa mfano labda tukisema tuingize tu marks, niki enter mfumo unanifuata nilipo kama kawaida, unanifuata nilipo like that one. That is second. Ukishasajili sasa wanafunzi wako wote, umeshamaliza kila kitu, umemaliza kuingiza marks zako, basi uko tayari kwenda kuona matokeo. Utakuja sehemu hii ya results na ukigusa moja kwa moja tutakutana na sehemu hii tena ya kuchagua aina ya mtihani. Kama tumeingiza kwenye testi tutaona matokeo yote hapa. Kama tumeingiza kwenye midterm hapa tutaona matokeo kama hivi, na kama tumeingiza kwenye terminal ama annual tutaona matokeo hivi. Na good enough, huku mwisho kabisa unakutana na summary pia ambayo ni selectable. Unaweza ukafanya follow up ya somo moja moja ukiwa ndani ya mfumo huu, lakini hata pia kwenye mkeka huu ni selectable na utahighlightiwa kuweza kuona, kuweza kufanya follow up ya mwanafunzi mmoja mmoja. Good enough, eneo hilo pia unaweza ukatumia hapa hii PDF icon hii kuweza kuivuta hii form ili uweze kuprinti. Kama ni matokeo unagusa sehemu hiyo matokeo, una check and then utakuja ustrike sehemu hii ili uweze kuprinti PDF yako. Kwa umesha publish tayari hiyo PDF yako na ina prompt hapa na tayari iko hapa moja kwa moja kama tunavyoona, imekaa vizuri kabisa. Summary yetu ya hapa, mkeka wetu uko hapa, iko very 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 okay. So baada ya kuangalia matokeo yote tunayaona hapa intactly, tuna uwezo sasa wa kwenda kuona ripoti. Sehemu hii ya ripoti ni sehemu muhimu sana. Nisha demo video fulani na narudia tena, sehemu hii ni very very muhimu. Sasa hapa kwenye ripoti unaweza ukaja manual ukataka kuprint ripoti moja, labda ripoti ya mwanafunzi wa 20. Nikigusa nikiandika pale 20 sehemu hiyo, sehemu hii hapa nikiandika 20, nikigonga enter, tayari ripoti ya mwanafunzi wa 20 itakuwa imekwisha kutokea. Nikitaka niangalie ripoti ya mwanafunzi wa 12, nikigonga enter, kama unavyoweza kuona in time ripoti ya mwanafunzi wa 12 itakuwa imekwisha kutokea. Na nitakachokifanya nitagonga hii button ya icon ya PDF, nitagonga pale na moja kwa moja itakuwa imeprint kwenda kwenye desktop yangu, nitakuta hiyo ripoti moja kwenye desktop. Lakini tuna wanafunzi 500, wanafunzi 600. Je, tutafanya hivi? Utakachokifanya utakuja kudownload PDF. Utafanya nini? Nifuate hapa, ni Sehemu yangu ambayo nimeseti, lakini naweza nikafuta hii address yangu. Sasa nitagusa sehemu hii ya icon ya folder kuweza kuselect folder ninalotaka kuweka ripoti. Angalia hapa juu, browse report folder. Mimi nitachagua kwenye desktop, na nikienda kwenye desktop nita right click, nitatengeneza new. Mimi nitaandika hiyo folder ripoti, yes, ripoti ya niandike ripoti, let's correct here, ripoti hapo. So nitagonga okay na nitagonga okay. Kama tunavyoona tayari nimeshaandikiwa location ya ripoti zangu zitakaa kwenye desktop, lakini kwenye folder imeandikwa ripoti. Na sasa nataka nianze kuprinti moja kwa moja, ninaruhusu mfumo wangu sasa. Hapa ni total report kulingana na idadi za wanafunzi ambao nimesajili, na hapa chini utaonyeshwa current report inapo print system hii. Sasa nataka ni download report check. Nikianza ku download report ya mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano, wewe utachukua kikombe chako cha kahawa, unakunywa kahawa wakati ripoti zinajitengeneza za kila mtoto, na ripoti zetu zitakuwa bora kweli kweli. Utaona jina la mtoto, namba yake kwa kila ripoti. So we wait until the last report is done, then tutakwenda manually, tutaziona hizo ripoti zimejipanga vizuri kwenye folder letu ambalo tumeselect sehemu ile. So aina hii ya mfumo itakusaidia sana kuweza kutoa ripoti zote, kutuma message kwenda kwa wazazi bila kupata pressure. Yeah, sasa mfumo unatuambia all report downloaded kwa 100%. And remember we are not downloading from the internet. Huu mfumo ni offline, hautumii internet kabisa. Let's go to that folder hapa kwa desktop yetu. Yeah, hii hapa ile ripoti, na ukifungua iko na ripoti zote kabisa. Tuweke to view by list, tunaweza tukaona tuna ripoti ya mtoto wa kwanza, wa pili kwa majina. Sasa kama una mfumo mwingine wa PDF unaweza ukazijoin hizi na kuweza kuziprint kwa pamoja, ama ukaprint whatever you want. These are the PDF. Hebu angalia tayari mfumo wetu ukifungua ripoti ya mtoto wa kwanza iko pale, signature zile ambazo tulizisema zinaonekana humu vizuri kabisa. Ukisema uende ripoti ya mtoto wa 25 hii hapa, na ni watoto wote watatokea hapa in time. So mfumo huu ni better kweli kweli, unahitajika kuwa nao ukusaidie kufanya analysis mbalimbali za matokeo shuleni kwako. Sasa turudi kwenye mfumo tena. Tumeshaona sehemu hiyo ya report. Unaweza ukatuma sasa SMS kama hauna karatasi za kuprint report shuleni kwako. Utaingia sehemu hii, na sehemu hii ni ujumbe tu wa simu. Utatumia program ya DRPU kuweza kuunganisha na mfumo huu uweze kusaidiwa kutuma message hizi ambazo tayari zimetengenezwa, zimebeba matokeo yote kama ripoti ilivyo ile ya kuprinti. Na from there we can now go to summary. Kwenye summary yetu ni summary ya masomo yote 13. Ukigusa aina fulani ya somo, basi unaweza pia ukafanya follow up kwa kufuata hizi rangi, kila unapogusa inakaa vizuri kabisa. Na huku chini utapata graph yetu ambayo inaonyesha subject ambayo imeperform juu kabisa na subject ambayo haijaperform vizuri katika mitihani hiyo. From there unaweza kuona best and last 10 student wataonekana hapa. Hawa ni best student kwa masomo yao yote yanaonekana hapa, wameperform average yao, aggregate division na position inaonekana hapa, na last 10 pia wanaonekana pale. Vile vile unaweza kuona one subject. One subject hili ni somo moja, performance ya somo moja. Kwa mfano civics unaweza kuona ina change pale, geography ina change pale, ukibadilisha hiyo hapo chemistry ina change pale, na huu mkeka pia unaweza ukatumia hii sehemu kuprint mkeka huu. Lakini from there best and last 10 ya somo moja, kila somo moja moja, best 10 and last 10 wataonekana hapa kama tunavyoona kwa kila somo, kwa kila somo, kwa kila somo best 10 wanaonekana hapa. Yes. So from there mfumo huu unakuwa tayari umeshakupa vitu vingi, analysis zote kabisa ziko vizuri, kila kitu, matokeo, kuingiza marks, registration hapa kwa kutumia hizi icon kuweza kukusaidia kuedit, kudelete, na mfumo huu utakuwa umekutendea haki sana kadri unavyotumia, basi furahisha kwa sababu ni mwepesi kuliko mfumo mwingine wa kawaida na utaandaa matokeo vizuri kabisa. Ukishachoka, we log out and please subscribe for more upcoming videos. 0655 402 558, tupigie muda wowote tuweze kuhudumia mifumo bora.
ambayo itakusaidia kuweza kufanya kazi zako kwa wepesi zaidi.